Utajiri au kwenda kwenye unafuu, hatua ya kwanza ni kutoka kwenye umaskini wa kimtazamo, kutoka kwenye umaskini wa mtazamo, kutoka kwenye umaskini wa kimtazamo, utoke kwenye mtazamo hasi uende kwenye mtazamo chanya, uende kwenye mtazamo chanya kuhusiana na biashara, kuhusiana na wito, kuhusiana na utumishi, kuhusiana na utajiri. Uende kwenye mtazamo chanya kuhusiana na umaskini, utoke kwenye umaskini wa mtazamo, utoke kwenye mtazamo hasi juu ya hilo unalotazama hasi, utoke uanze kumtazama chanya, ndipo maisha yatabadilika, ndipo matokeo yatabadilika, yatageuka na kuwa nini? Chanya. Mwangalie jirani yako, kama unaelewa mweleze naelewa. Sema amina. Sema amina. Nataka unielewe vizuri. Kuna tofauti kati ya kukosa mali au kukosa fedha na mtazamo wa umaskini. Ni vitu viwili tofauti. Kuna mwingine hana fedha, hana mali, lakini ndani ya kichwa chake anayo mali, yaani ana mtazamo wa utajiri ingawa hajatajirika. Sijui kama naeleweka. Kuna mwingine huku kwenye ulimwengu wa nyama, huku kwenye ulimwengu wa nje hajafanikiwa bado, hajapata fedha bado, hajapata mali bado, hajapata mwenzi bado, lakini kwenye mtazamo alishapata. Kwa hiyo kwenye mtazamo tayari ni tajiri, ila kwenye ulimwengu unaoonekana bado hajafanikiwa, lakini kwenye mtazamo ndani yake alishafanikiwa. Nisaidie kumuuliza jirani, wewe uko kwenye eneo gani? Hujafanikiwa ndani na nje, au nje hujafanikiwa ila ndani ulishafanikiwa? Muulize, nisaidie kuuliza. Kuna mtu mwingine hana nyumba, anaishi kwenye kanyumba hakaeleweki, lakini ndani yake hajawahi kata tamaa, ana mtazamo wa matumaini, anayo matumaini makubwa, na matumaini yaliyomo ndani yake anayalinda kwa namna yoyote yasipotee, kwa namna yoyote yasiondolewe na kitu chochote. Anayalinda matumaini yake kwa gharama yoyote, kuhakikisha hakuna wa kuondoa tumaini aliyo nayo la kuishi pazuri kesho. Hakuna wa kuondoa tumaini aliyo nayo la kubarikiwa na Mungu. Hakuna wa kuondoa tumaini aliyo nayo juu ya utakatifu, juu ya kambi ya Waebrania, juu ya huyu Mungu, juu ya huyu Yesu. Analilinda tumaini, anaulinda mtazamo wake usiondolewe na yoyote, usiondolewe na changamoto yoyote, usiondolewe na tatizo lolote, usiondolewe na shida yoyote. Sijui kuna mtu ananielewa? Sijui kuna mtu linamsaidia somo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mtu ameshindikana, ni mwanao ameshindikana, lakini hujawahi mkatia tamaa, bado una imani naye kwamba yako majira, kwamba iko saa, kwamba uko wakati na sio mbali, atabadilika na kuwa mtu bora, atakufaa wewe, ataifaa jamii, ataifaa familia, ataifaa na kanisa, atamfaa na Mungu aliye hai. Ukiwa na tumaini, upo uwezekano wa huyu mtu kuja kubadilika. Lakini kama ni mtu mbaya na ulishamkatia tamaa, uhakika na uwezekano wa kubadilika ni kwa neema. Lakini ukiwa na tumaini, Haleluya! Haleluya! Amen. Wangapi wananiona? Wangapi wananiona? Haya, muulize jirani yako, wewe unamuonaje? Mhubiri wa leo unamuonaje? Wanasemaje? Kuna mama mmoja siku moja aliabudu na sisi hapa, tumemaliza ibada, akaingia ofisini akaniambia, ufananii kuwa mhubiri, unafaa kuwa kiongozi wa siasa. Kagombe. Siasa ikaambia, wewe ni mtazamo wako tu. Wengine wananiona ni mtumishi wa Bwana aliye hai. Sema amen. Amen. Wengine wanaweza kakutazama wakakuona una umbo namba 1 wakakuchukulia wewe ni Miss Tanzania. Alafu wengine wakikutazama una umbo namba 1 wakakuchukulia ni soloist wa Hebrews Camp. Umeona hiyo? Wakaona unastahili kuwa soloist. Lakini mwingine akikutazama anasema huyo alitakiwa kagombee nini? Miss Tanzania, na atashinda na kura yangu nitampa akigombea. Kwa anakutazama kama Miss. Wakati wengine wanakutazama kama mtumishi wa Mungu, mwimbaji, soloist, machachari wa Hebrews Camp, mwimbishaji wa praise and worship, machachari wa Hebrews Camp. Ni mitazamo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Imani, maendeleo, mafanikio, fursa zinaonekana, zinapatikana, zinawezekana kwa mtu anayeishi kwenye mtazamo unaowezesha haya mambo kuwa. Tunaposema mtazamo, pia tunazungumzia kwa habari ya maono. Muono wako, unaonaje mambo, unatazamaje mambo? Mtazamo unatokana na neno tazama. Unatazamaje? Maono unatokana na unaonaje, unavyoona mambo, unavyoiona dunia, unavyoiona shida, unavyomuona huyo mtu. Mungu aishie na kutawala anatamani kuwaona watoto wake hawafungwi kwenye mtazamo mbaya. Mungu anatamani kuwaona watoto wake wanafunguliwa kutoka mtazamo mbaya. Mtazamo mbaya kama vile kujiona uwezi, kujiona uwezi. Mimi siwezi hivi na hivi, mimi siwezi kuhubiri, mimi siwezi kuimba, mimi siwezi kufanya biashara, mimi nakwambia siwezi, siwezi kufanya nini, siwezi kufanya nini, siwezi. Wewe kila kitu huwezi. Inawezekana ukawa huwezi, unaweza, ila una tatizo la mtazamo mbaya. Unatakiwa ufunguliwe toka kifungo cha mtazamo mbaya. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Sema nafunguliwa toka kifungo cha kujiona asiyeweza hadi kuwa anayeweza. Nayaweza mambo yote katika Yesu anitiaye nguvu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Unaweza lolote kwa sababu yupo anayetuwezesha. Yesu yupo kutuwezesha kwenye eneo lolote lile, la kiroho hata la kimwili, la kiuchumi, la kijamii, la kielimu, kwenye eneo la afya, eneo la mahusiano, eneo la ajira, yeye yupo kutuwezesha. Ni mtazamo wako kukuona naweza katika Yesu naweza, katika Yesu naweza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwalimu wa kwanza ametufundisha kuwaona hata watoto wetu, kuwaona katika muono mzuri, kuwatazama watoto wetu katika mtazamo mzuri. Usikatazame katoto kako hata kama bado ni kadogo kama kajambazi, katazame kama katumishi ka Bwana, katazame kama waziri ajaye, katazame vizuri, alafu katreat kama waziri. Umeelewa?
Usikatazame tu kama waziri ajaye, katazame kama waziri ajaye na ukatriti kama waziri ajaye. Ukaongeleshe kama waziri, ukavalishe mashati ya kiwaziri, ukavalishe viatu vya kiwaziri, ukapeleke na shule kakasome shule ya kiwaziri. Haleluya! Haleluya! Kama ni kuwekeza fedha, unakawekezea kama kanani, kama kawaziri. Mtazamo. Amina. Amen. Amina. Uwe na mitazamo mizuri. Mitazamo mizuri ni pamoja na kuona magumu yaliyopo leo yana uwezo wa kubadilika na Mungu ana uwezo wa kuyabadilisha. Mitazamo mibaya ni pamoja na kuona hakuna litakalobadilika, hakuna litakalobadilika, hakuna kitakachogeuka kwenye maisha, hakuna kitakachogeuka kwenye maisha, hakuna kitakachobadilika kiroho, hakuna kitakachobadilika kimwili, hakuna kitakachobadilika kwenye uchumi, hakuna kitakachobadilika kwenye biashara, hakuna kitakachobadilika. Hiyo ni mitazamo mibaya. Mitazamo hii itafanya visibadilike. Mtazamo wako uwe ni mambo yanaweza kubadilika. Wewe Mungu anaweza kukufanya ubadilishe mambo, yeye ana uwezo wa kubadilisha ambayo wewe huwezi kubadilisha. Mtazamo wako lazima uwe hivyo, kwamba Mungu anaweza kubadilisha lolote, saa yoyote, wakati wowote, kwa majira yake na wakati wake. Hili litakwenda kubadilika, hili litakwenda kubadilika. Haleluya, haleluya, haleluya! Kama mwanadamu anaweza akabadilisha eneo lilikuwa jangwa, ukashangaa mwanadamu tu akatumia akili yake vizuri akabadilisha jangwa likapandwa miti, ukakuta kuna miti. Jangwa likatengenezewa mto, ukapita kuna mto, ukakuta kuna mto umepita. Hapa palikuwaga na jangwa, mto umepitaje? Watu walitumia akili yao vizuri, lakini pia walikuwa na mitazamo mizuri kwamba eneo gumu, eneo la kame linaweza likabadilishwa likawa eneo linaloweza kulimwa matunda, na watu wanalima matunda, watu wanalima matunda. Ukienda kule Israeli ni eneo la jangwa, ni eneo la milima milima, mawe kila sehemu, lakini ndio nchi inayoongoza kwa utoaji wa matunda duniani. Watu walikaa chini wakaona inawezekana kubadilisha hali, ikabadilika. Walikuwa na mtazamo mzuri wa kubadilisha, sio kuhama, sio kukimbia. Kuna watu wanawaza kuhama, kuna watu wanawaza kukimbia, wameona wanapoishi hakuna fursa, wakati wao wanawaza kukimbia, wengine wanaweza kuhamia hapo unapokimbia wewe, maana wanakushangaa unakimbiaje hapa kuna fursa, unakimbia vipi? Wakati wengine wanatamani hata wangebadilika na rangi wakawa wazungu. Anaichukia rangi aliyo nayo. Wangapi wanachukia rangi walizo nazo? Punga mkono juu. Unachukia kuzaliwa Afrika, unachukia kuzaliwa kwenye kabila lako, punga mkono juu. Wangapi wanafurahia kuwa kwenye hilo kabila na kwenye hii nchi? Punga. Wewe uko upande wowote, wewe nani? Kwenye kufurahia haupo, kutofurahia haupo. Haya, kama unafurahia punga mkono juu, sema nafurahia kuwa Mwafrika, kuwa na ngozi nyeusi, kuzaliwa Tanzania, kuzaliwa kwenye familia niliyozaliwa, kutokea kwenye kabila langu. Nafurahia jamani, nasikia Mungu alinipendelea. Haleluya! Wengine tulitokea koa zijulikani, lakini kupitia sisi zinajulikana sasa. Wengine tulitokea familia zijulikani, lakini kupitia sisi familia zimeanza kujulikana sasa. Kwa nini isiwe na kwako? Kwa nini isiwe na kwako? Umetokea kabila halijulikani, kupitia wewe likajulikane. Umetokea mtaa hujulikani, kupitia wewe huo mtaa ukajulikane. Inawezekana kwa jina la Yesu. Badilisha mtazamo, acha kujichukia, acha kuchukia mtaa, acha kuchukia kabila, acha kuchukia familia.
Ukijiona tumetoka familia maskini tukabaki kuwa maskini, itakupa tabu mpaka mtazamo ubadilike kwamba nimetoka familia maskini, lakini familia nzima itakuwa tajiri na anayeweza kubadilisha ni mimi. Badilisha mtazamo wako. Haleluya! Mtazamo wako unaamua mwelekeo wako. Mtazamo wako unaamua future yako. Mtazamo wako unaamua kesho yako. Mtazamo wako unaamua mwelekeo. Mwelekeo wa maisha unategemea nini? Vile unavyoona, vile unavyoyaona mambo, vile unavyoiona kesho, vile unavyojiona wewe, vile unavyoiona familia yenu, vile unavyoiona kanisa lako, vile unavyoiona nchi yako, vile unavyoiona Tanzania yako, vile unavyojiona wewe Mwafrika na Uafrika wako. Mtazamo wako unaamua mwelekeo wa maisha yako. Mithali sura 23 mstari wa 7. Kitabu cha Mithali sura ya 23 imeandikwa,
Maana aonavyo
maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
nafsini mwake ndivyo alivyo, kuambia haya, kula kunywa,
Akuambia haya, kula kunywa,
lakini moyo wake hauwi pamoja naye.
lakini moyo wake haui pamoja naye. Sema amina. Mtu anayejiona hawezi kufanikiwa mara nyingi atajizuia kufanikiwa ama atajichelewesha kufanikiwa. Mtu ambaye anajiona hawezi kumtumikia Mungu, hawezi kuokoka, hawezi kumwamini Mungu, hawezi kuwa na maisha bora, hawezi kuwa na kesho njema, kesho iliyotukuka, ni ngumu sana kumsaidia atoke kwenye hiyo hali ngumu na kufikia mafanikio yake. Ni kazi ngumu. Ni rahisi sana kumsaidia mtu ambaye anaamini, anajiona, anaweza kubadilika, anaweza kutoka, kutumia vipawa alivyo navyo, kutumia karama aliyo nayo, kupitia watu wanaomzunguka, kupitia mazingira yanayomzunguka, kupitia elimu aliyo nayo, kupitia uwezo alio nao, kupitia nguvu aliyo nayo, kupitia Mungu aliyo naye, ana uwezo wa kubadilisha mambo. Ni rahisi sana kumsaidia, ni rahisi sana kumsaidia kupata njia, kupata solution, kupata mwelekeo, kufika mahali, kusonga mbele. Ni rahisi, ni rahisi. Lakini mtazamo ukiwa mbaya, unaweza ukatumia nguvu nyingi kumsaidia mtu, nguvu nyingi, na asiweze kufanikiwa, kwa sababu kufanikiwa haitegemei tu kazi kufanya, inategemea mtazamo. Fanya kazi ukiwa na mtazamo chanya, fanya kazi ukiwa na imani, ukiwa na mtazamo mzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Sema amen. Unaelewa ninachofundisha? Inakusaidia. Natamani kusaidie, natamani kusaidie na tutoke mahali. Mungu hatoi tu mali, Mungu hatoi tu wokovu, Mungu hatoi tu utajiri, Mungu hatoi tu mke, Mungu hatoi tu watoto, Mungu hatoi tu uponyaji, afya, uzima. Mungu anatoa hekima, Mungu anatoa uwezo, Mungu anatoa nguvu. Kuna wakati Mungu anakupa nguvu ya kupata mali. Kuna wakati Mungu anakupa hekima ya kupata mali. Kuna wakati Mungu anakupa fursa, anakuconnect na fursa, anakuconnect na nafasi, anakuconnect na watu.
Anakuwezesha. Sasa wewe lazima uwe na mtazamo wa kuona katika hili ambalo Mungu amekuwezesha unaweza. Wachache wamenielewa. Mungu anaweza akakupa vipawa, akakupa kipawa, alafu wewe ukaona kipawa ulicho nacho kinaweza na kikaweza kukuwezesha, maana umekiona kinaweza kukuwezesha kufika mahali. Amen. Mungu anaweza akakupa kipaji fulani. Ndio maana ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 haijasema maana Mungu ndiye atupaye utajiri. Inasema maana Mungu ndiye atupaye nguvu za kupata nini? Utajiri. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anatoa nguvu ili hizo nguvu zikupe nini? Utajiri. Ukipewa nguvu ukawa na mtazamo kwamba kupitia nguvu ulizo nazo unaweza kutajirika, basi nguvu zitakupa nini? Utajiri. Mungu anaweza akakupa akili, ukiona kupitia akili ulionayo unaweza kutoka kwenye maisha ulionayo, unaitumia akili na unatoka. Kwa nini unatumia akili? Mtazamo wako umeshaiona kwamba akili yako inaweza. Kwa akili unaweza, kwa akili unaweza. Lakini ukiona nina akili lakini akili yangu imefika mwisho. Kuna mtu anasema akili ninayo lakini akili yangu imefika mwisho. Kuna changamoto 1, 2, 3, 4, 5 nimezipitia, zimenifikia, zimenipata, zimefanya akili yangu ime paralyze. Akili yangu imekataa kufanya kazi. Akili yangu imeshindwa. Ile akili ya mwaka juzi kweli ningefanikiwa, lakini kwa akili ya mwaka huu iliyo paralyze. Leo nimekuletea ujumbe wa kufufua hiyo akili iliyo paralyze. Kwamba Mungu aliyekupa hiyo akili alikupa akijua kwa akili hiyo kuna mambo utafanikiwa kutumia akili hiyo. Kuna vitu utaona vinawezekana na vitawezekana na vitakuwa kupitia hiyo akili. Kwa hiyo shetani ameipiga hiyo akili. Kataa kupigwa akili hiyo na shetani. Amini Mungu anaweza kuifufua hiyo akili ikarudi barabarani, ikasimama sawa sawa, na kupitia hiyo akili mambo yakarudi, yakafanikiwa, yakaenda, yakatokea. Kuna watu mitazamo walikuwa nayo mizuri kabla hawajaolewa. Kuna watu walikuwa na mitazamo mizuri kabla hawajaoa. Walikuwa na mitazamo mizuri. Alikuwa akipanga mambo yake yanakuwa. Baada tu ya kuingia kwenye ndoa, kwisha akili. Anaishi kama zezeta. Kasoro udenda tu kutoka mdomoni. Lakini ni zezeta. Akili yake haijishughulishi tena. Akili yake imedumaa. Imedumaa. Mungu hakuumba ndoa ili kudumaza akili. Mungu hakuumba ndoa kudumaza akili. Unajua viwanda vinapotengeneza bidhaa yoyote, huwa ndani mara nyingi ukikuta bidhaa kunakuwa na kitabu. Eti ukinunua bidhaa yoyote ya kiwandani, ndani huwa kuna kitabu eh? Kile kitabu kinakuwa na maelekezo ya jinsi ya kutumia hii bidhaa ili iweze kutumia ipasavyo. Wamekupa maelekezo ya kutumia ile bidhaa. Si ndio hivyo? Wote tunajua hivyo. Yule mtengenezaji anakuwekea kitabu, anakuwekea kibooklet kinakuwa na maelekezo ya jinsi ya kutumia. Na ukitaka kutumia mara nyingi ni vizuri, ukitaka kutumia vizuri mara nyingi ni vizuri kusoma maelekezo. Unaweza ukatumia visivyotakiwa kutumia kwa sababu hujasoma maelekezo. Aliyetengeneza ndoa sio mwanadamu, sio baba yetu Adamu wala sio mama yetu Hawa. Aliyetengeneza ndoa alikuwa Mungu, na Mungu ametoa maelekezo. Ni fahari ya kila mwanamume kukufa. Watu wengi tuna paralyze kwenye ndoa kwa sababu hatujui maelekezo, hawatutii maelekezo ya nani? Ya Mungu. Tutii maelekezo. Tutii maelekezo.
Hatutaki kufuata maelekezo ya Mungu kuhusiana na ndoa. Nilikuwa naongea jana hapa kwenye baraza, nikaambia chanzo cha migogoro mingi ya ndoa, utaambiwa maelezo kibao, lakini chanzo kikuu cha migogoro ni kutofuata maelekezo ya Mungu, kutotii maelekezo ya Mungu. Maelekezo ya Mungu ni kwamba wewe ukimpenda mwanamume, mwanamume akikupenda wewe ukakubali kuolewa naye, umekubali kwamba utamtii siku zote za maisha yako yeye, umekubali utamtii. Matatizo yanaanza pale ambapo mwanamke anakataa kufanya nini? Kutii. Mwanamke ameagizwa kufanya nini? Kumtii mume. Na mume ameagizwa kufanya nini? Kumpenda mke. Sema amina. Unashangaa na mwanamume nawe linataka lipendwe. Sisi hatukuumbwa tupendwe. Sisi tumeumbwa watutii. Sema amina. Haleluya. Sisi hatujaumbwa kupendwa, sisi hatujui kupendwa. Sisi tunajua kupenda. Amen. Na mwanamke ameumbwa kufanya nini? Kutii, sio kupenda. Ameumbwa kutii tu. Na anatakiwa aape kuwa atafanya nini? Atakutii. Sio unaapa kwenye ndoa, unaapa mimi nitampenda siku zote za maisha yangu, nitakuwa namfulia nguo na mbeba mgongoni. Wewe unaapa kutii. Sema amina. Na kama hauko tayari kutii, usiolewe. Kaa hivyo hivyo. Ukitaka kwenda kuolewa, umeamua kutii. Umechagua kutii. Wewe hata amina ikiwa moja naendelea. Najua sio injili tamu sana. Wanapeana masomo kabisa, anambia asikukalie kichwani huko unakokwenda, asikubabaishe, yeye asikusumbue, sijui asikufanyaje. Hapa nyumbani umeacha kitanda, umeacha godoro, sijui nini. Wewe achana na ujinga, katii. Hautaki kutii, hakuna ndoa. Sema amen. Na hasa sisi tuliookoka ndio wanatuchukuliaga kwamba hata nisipomtii atanifanyaje? Wewe utanifanyaje? Nani alikwambia tukiokoka tunakuwa mazezeta? Mwanamume uliokoka wewe usiwezezeka. Baada ya kuokoka usiwezezeka, usiwe msukule. Lazima atii. Ni mzuri sana mwanamke akitii bila kulazimishwa kutii. Akikataa kutii, mtiishe. Na nikasema baba askofu LAMECK Maguluchini, wakikataa kutii mtiishe. Sio mtishe, mtiishe. Mwambie jirani yako mtiishe. Ni vizuri akitii mwenyewe. Akikataa kutii mtiishe. Lazima uwe mwanamume. Hata kama analalamika, wewe baki kwenye wanaume. Atakuwa analalamika mbele yako, akikutana na wanawake wenzake anakusifia. Wa kwangu nafikiri ungemletea ujinga wa hivyo. Wa kwangu ni mwanamume, kumbe anakusifia pembeni. Kaza buti. Sema amina. Haleluya. Weka kike tu, atakuwa anakusema mpaka kwa rafiki zake, wa kwangu sukuma liende. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima mtazamo ukubali kwamba naenda kuolewa, na nikitaka kuolewa, nikikubali kuolewa, nimechagua kuna mwanamume, kuna njema moja kwamba ndio itakuwa bosi wa maisha yangu, nitamtii yeye. Nikiwa nimechagua vibaya, nimechagua mwehu, nitatii vya keho. Akiwa na akili njema, nitatii vya maana. Nani alikwambia uchague mwehu? Tii hivyo hivyo, maana umeamua kufanya nini? Kutii. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Eti mwanamke unamsikia anasema, na siku ukinifokea ndio utanitambua upande wangu wa pili. Nisikufokee wewe mke wangu.